Wiki hili lote liwe ni wiki la kusajili hiyo miali, na yoyote yule atakayekuwa anaanza kubishabisha, siwafundishi kazi, OCD huko hapa, hilo lianze kutekelezwa haraka na database yake iwe tayari. Lakini jambo la pili, hawa watumishi watatu ambao wanasimamishwa kazi kwa mujibu wa mamlaka ya Mheshimiwa Waziri RPC wachukuliwe leo, watahojiwa wakiwa ndani. Lakini jambo jingine, huyu kiongozi wa soko aliyevuliwa uongozi abebwe leo, atahojiwa ndani leo hii hii, wala tusicheleweshane. Na wale mabloka wale 13 ambao ndio mnafanya shughuli na yule mama, wala msijipeleke polisi, RPC wakakamata leo, wala msijipeleke, msisumbuke kodi magari yenu, magari mtaletewa hapo hapo, na yote atakayeleta upumbavu kata vibao hapo hapo, hakuna sababu ya kucheleweshana. Na hili nataka niwaambieni ukweli, Mheshimiwa Waziri akishatuma sisi ni utekelezaji. Wale 13 wala msisubiri, leo hii hii mtakwenda ndani na mtahojiwa huko vizuri, alafu mtaeleza mambo vizuri huko. Lakini vile vile mabroka wengine na madila wengine wenye harufu yoyote, siku mbili hizi zisipite, wote nao wamekwisha kamatwa. Kwa tunapotoka hapa RPC, hili likashughulikiwe kama ambavyo umeshughulikia wale polisi waliofukuzwa kazi na kufungwa, na hapa napo tushughulikia hivyo hivyo. Hatuwezi kufuga upumbavu wa kila siku. Tunakuja na viongozi wanakuja hapa kwa ajili ya mambo ya fedheha. Hilo halitakuwepo. Na wale mtakaoendelea hamtakuja kufikishwa polisi hata siku moja. Na hili niwaeleze ukweli, hamtakuja fikishwa polisi. Msiniulize mtafikishwa wapi. Ukitaka kufanya unyama wa uchumi wa nchi hii utafanyiwa unyama mara saba. Na hili tunaweka wazi. Na mimi uzuri mnanifahamu, sijawahi kuwa mwigizaji kwenye hayo. Mwaka jana nilikuwepo hapa, nilitegemea wale akina Sauli wawe ni mfano mzuri kuhusiana na watu wanaocheza na haya madini. Yule Sauli peke yake alilipa chini ya milioni 300 fulani, kama sikumbuki vizuri. Sasa utasimamishiwa na kutaifishiwa mali ambazo umezitafuta hata kwa halali. Na hili mkuu wa wilaya, baada ya kusajili itafanyika operation ya non stop kwa kusaidiana na watu mbalimbali. Lakini jambo jingine pia kwa RPC, zitengenezwe barrier kwenye njia kuu muhimu, ikiwa ni pamoja na agizo jingine tena kwa mkuu wa wilaya kuanza utaratibu wa kuweka kituo cha polisi kule mwishoni kule Kambikatoto. Na hili kituo cha polisi, hawa wanaokamatwa hawa ndio pia wawe wadau wakubwa wa ujenzi wa kituo cha polisi. Lakini vile vile mzee RPC ashauriwe IGP ili kama inawezekana, kama wenzetu wa Tume ya Madini na Madini wizara yake imesema Chunya ni mkoa wa kimadini, basi ishauriwe kuangalia kama tunaweza tukafanya wilaya ama mkoa fulani maalum, kanda maalum fulani, kwa sababu pato lake kwenye taifa ni kubwa na tunachokilinda hapa ni madini. Nilikuagiza pia RPC kuleta polisi hapa, namshukuru sana RPC. Ninapozungumza kuna polisi hapa 50 wiki hili wamehamishiwa hapa 50, na bado ukipata nafasi ongeza 30. Na nataka ndani ya miezi mitatu hii ni tufungue gereza hapa Chunya, na sasa liko mwishoni mwishoni. Gereza ni moja ya mahitaji ya msingi kwa mhalifu. Unapoambiwa basic needs, kwa nani basic needs? Basic needs kwa binadamu tunatofautiana. Kuna mwingine basic need ni gereza. Kwa unajisemea tu shelter, sijui mavazi, malazi. Nani amekwambia? Mwizi kulala sio hitaji lake la msingi.
Kwa sababu wewe ukilala yeye yuko macho anaiba. Kwa hiyo mwizi mmoja hitaji lake la msingi ni gereza. Na Mheshimiwa Waziri, kwa kweli ukija tena utakuta tumeshafungua gereza. Sijui mtu wa magereza yuko wapi hapa? Liko sehemu gani kwa sasa? Limefikia wapi? Linaendelea vizuri. Bati zetu tuliwapa na linakwenda vizuri. Sio utani, tunafungua gereza. Haiwezekani watu tunatoa hapa tunawapeleka mjini huko, hamna, hapana. Ni hapa hapa. Hilo ni hitaji la msingi. Na ipo siku mkamatwa na dhahabu, adhabu yake wala sio kwenda polisi, utameza hizo dhahabu. Kama nadhani chakula utameza. Na kama dhara yake ni kufa, mimi sijui, atathibitisha dokta. Lakini Mheshimiwa Waziri anashughulikia nchi nzima. Sisi viongozi wa hapa na wananchi wa hapa na wadau wa hapa, kwa nini mnataka tusimamiwe? Eti jamani, kwa nini mnataka tusimamiwe? Walituita kule Dar es Salaam, wamepunguza makodi mbalimbali kwenye huo uchimbaji, lakini bado. Kwa hiyo Mheshimiwa RPC, nimeona nitoe haya maelekezo yaanze sasa hivi. Tunapoondoka kuelekea kuongea na watu wengine kule mgawani, wengine waanze kubeba watu sasa hivi. Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru sana.
Kuna mtu mmoja sijui amenifanyaje kwenye karatasi yangu wakati nasoma nimemsahau. Kuna mtu anaitwa Frank Mbwilo anaingia kwenye orodha ile ya wale watu
Frank Mbwilo anaingia kwenye orodha ya watu wanaofutiwa leseni au watu
wanaonunulia nyumba.
wanaonunulia vibanda, akamatwe na yeye. Sijui umeelewa ndugu zangu, akamatwe. Yaani hata kama angetajwa rais yo sasa hivi, naye tungesema akamatwe. Hata angetajwa mkuu wa wilaya, ndio maana tumesema muwe wa wazi. Kama ni mkuu wa mkoa yupo huko kwako na anashughulika hayo, taja. Hata angekuwepo Mheshimiwa Rais, taje tu mkuu wa mkoa. Sijui mnanielewa ndugu zangu, kwa sababu ubovu wa haya mambo, sikilizeni, wewe mdogo utatumiwa, lakini likigumbuluka, wewe mdogo ndio unayekwenda jela na mkubwa wako anabaki. Sasa ni bora ukamtaja ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo nafikiri haya tumeelewana, si ndio ndugu zangu? Jamani, tumemsikia Mheshimiwa Waziri vizuri, tunayatekeleza tuliyoagizwa na Mheshimiwa Waziri, na alichoagiza ni utekelezaji. Hatuko hapa kwa ajili ya kukaidi maelekezo ya viongozi. Maelekezo yake anamwakilisha Mheshimiwa Rais, na sisi tunatekeleza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, na Mheshimiwa Waziri anatekeleza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kwa tunahitaji nyie mwe wa wazi zaidi. Jamani, mimi nikija hapa nikikaa wiki mbili hapa, kwa wanaonifahamu vizuri, mtakimbia na mtaacha wake zenu. Nawaambia, msifikiri mimi ni mjinga sana. Huwa wakati fulani nawaacha mfanye biashara zenu vizuri kwa uhuru, huku mkijitambua. Kuna mahali waliacha vijiji vitupu hapa hapa Mbeya, sitashindwa hata hapa Chunya, na kama kuna wahusika hata 500 sitashindwa kukamata wote. Nafikiri mliwahi kusikia nilishawahi kutia ndani kijiji kizima. Walipiga kelele mpaka BBC zikanihoji, wewe ni mtu gani unafunga kijiji kizima? Nilimwambia kama wewe ni hoji, njoo ukamatwe.